Jina langu naitwa Jacob Jorum Swila, ni mtumishi wa Mungu. Niko kwenye kanisa la Bishop Manase DM, Mji wa Bwana, Mbezi kwa Msuguli. Kilichonileta hapa ni mara baada ya tarehe 15 kusikia kwenye vyombo vya habari ya kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Makonda alikuwa anajaribu kuwasikiliza wakina mama ambao wamedhulumiwa nyumba zao, na mmojawapo ambao ni watumishi anaitwa Jorum Kaminyoge. Niliposikia jina la Jorum Kaminyoge nilistuka, kwa sababu Jorum Kaminyoge ninamfahamu. Kunako mwaka 2007 alitokea Mwanza akaja Dar es Salaam, akaingia kwenye huduma ya Efata kwa Apostle Josephat Elias Mwingira. Akiwa pale mimi nilikabidhiwa yeye pamoja na wanafunzi kadhaa niwe mwalimu wao wa somo la imani shule ya Biblia. Baada ya kumaliza kwa miezi 6, Jorum Kaminyoge alipelekwa Mtibwa Turiani kama mtumishi. Baadaye alihamishiwa Kilombero kama mtumishi. Akiwa Kilombero alitamani sana aweze kukaa kwenye nyumba ambayo ina hadhi ya mchungaji. Mimi kwa bahati nzuri nilikaa Kilombero nikiwa mwalimu wa chuo cha sukari kwa miaka mingi, nikajenga nyumba pale. Ile nyumba yangu ikawa inachafuliwa na watu ambao sikupenda waichafue ile nyumba. Nilipoona mtumishi wa Mungu naye mfahamu, tena ni muundali mwenzangu na anatoka Mbeya, kwa nini apate tabu wakati nyumba yangu ipo? Afadhali akae pale ili ingalau atakuwa naiangalia angalia. Ujinga nilioufanya ni kwamba nilimwamini asilimia zote na wala sikutaka tuandikishane mahali popote, maana alisema angekaa kwa muda alafu atengeneze nyumba iliyo ya kwake. Baada ya hapo, ambao huo ulikuwa ni mwaka 2010, akaendelea kukaa pale, akawa ameikarabati karabati. Ikapita 2011 na 12. Ilipofika 2013 nikasikia minong'ono wanasema ya kwamba eti mchungaji Swila amemuuzia Kaminyoge ile nyumba, kwa maana ya kwamba Jorum Kaminyoge alitangaza kanisani kwake ya kwamba ile nyumba ameinunua kwa bei ya chee, yani Mungu amempa muujiza wa ajabu. Zile taarifa zilizunguka zunguka zikanifikia mimi, nikawa nafuatilia, hivi inawezekana kweli mtumishi wa Mungu aseme uongo madhabahuni? Haikuingia akilini. Nilichokifanya mimi ni kumtafuta Jorum Kaminyoge anieleze kwamba hali ikoje hasa. Ni kweli kwamba ametangaza kanisani kwake kwamba mimi nimemuuzia ile nyumba? Kilichotokea hakunijibu. Baadaye nikampelekea maandishi ambayo ninayo hapa, mtayaona. Nikasema, bwana, tungekuomba sisi kama familia, mimi kama familia ya Swila, utuelezee gharama zote ambazo uliingia katika matengenezo madogo madogo ya kupiga lipo na sakafu ya pale kwenye nyumba yangu. Hakujibu yule bwana. Nikamwandikia na ya pili na ya tatu, hakujibu. 2015 nikaamua kwenda. Nilipofika pale tuliingia kule ndani tukaanza kuzungumza, bwana we, ni kweli kwamba nilikuletea barua ya kwamba uniorodheshee vifaa vyote ambavyo umejengea nyumba yangu. Sasa mbona umeniletea vifaa ambavyo umeinflate prices, kwamba ulifanya hii nyumba katika kununua manunuzi 2011, lakini umenipa bei za vifaa kwa 2015, imekuwa kuwaje? Mbona havifanani fanani na gharama ambazo umeingia kwenye hii nyumba yangu? Akasema, mzee, hii haina shida, nafikiri labda ilikosea kompyuta katika kufanya mahesabu, lakini mimi nitakuja Dar es Salaam tutatengeneza. Alipokuja Dar es Salaam kwenda akanitafuta, kunipata akaniambia, nimefikiri nimeona kwamba hakuna haja ya kukupa wewe gharama nyingine zaidi ya zile, isipokuwa ukitaka tufanye evaluation ya ile nyumba katika ile gharama ambayo niliingia. Nikasema lakini kuna vitu fulani ambavyo nilifanya pale hatukukubaliana.
Ulijenga servant quarter kule ndani ambayo unaiita ofisi yako, hatukukubaliana, itakuwaje hiyo? Jorum kwa kiburi akanijibu, mimi nimeshaamua hivyo. Basi ndugu zangu, kuanzia kipindi hicho sikumwamini tena Jorum Kaminyoge. Nilichofanya ni kwanza kumuomba Mungu, Mungu, mimi yule bwana nilimpa kwa imani nikijua kwamba ni mtumishi wako na mimi ni mtumishi wako. Ile nyumba nilijenga katika jasho kubwa, na kwamba ile pesa ya retrenchment allowance niliyoipata na terminal benefit nilitoa fungu la 10 nikaijenga, haweza kanidhulumu huyu kijana. Basi nikaendelea kuomba na kufunga na kuomba na kufunga. Sasa kimetokea nini kwa ufupi, nifikie karibu na mwisho. Ile siku ya tarehe 15 ya mwezi huu nikasikia kwenye vyombo vya habari ya kwamba kuna wakina mama fulani wamedhulumiwa nyumba zao, na katika kudhulumiwa wamekwenda kusemelea kwa mtumishi wa Mungu Makonda, Mheshimiwa Rais wa Dar es Salaam. Lakini mmoja wapo waliodhulumu ni Jorum Kaminyoge ambaye ni mtumishi wa Mungu, mchungaji. Niliposikia hilo jina nikashtuka, nikasema Mungu asante, umejibu maombi yangu. Kumbe huyu bwana alikuwa anaendelea hivyo katika kutapeli na watu wengine pia. Kesho yake tarehe 16 ilikuwa Jumanne, nilifika hapa ofisini nikimtafuta mtumishi wa Mungu Mheshimiwa Makonda. Nikaambiwa leo mtumishi wa Mungu Makonda hayupo. Ndipo nikaamua kwenda kituo cha polisi kwa kanda ya mtumishi Mambo Sasa pale. Kufika pale nikamweleza, akasema mchungaji umekuja hapa? Nikasema nimekuja. Una shida gani? Nikasema nina shida fulani ambayo inahusiana na mchungaji mwenzangu. Akasema akatania, ninyi wachungaji bwana, na ninyi tena mnaanza kufanya mambo namna hiyo. Akasema nenda kamuone msaidizi wangu huyo hapa. Ndipo nikaenda kwa msaidizi wake, akaniambia swala lako bwana, nenda kamuone Afande Robert. Nilipokwenda kwa Afande Robert, ndipo nikakuta hata kina Mwanga hawa, nikakuta kuna wakina mama wawili wanaelezea mikasa ambayo imewapata pale. Mmoja wapo ni huyu mama hapa. Wakati naeleza habari zangu, kumbe ile hati miliki ambayo yeye anayo, ambayo Jorum Kaminyoge amedai kwamba ni nyumba ya kwake, ni forged document amempa huyu mama katika kudhihirisha kwamba ile nyumba ni ya kwake. Kumbe alishampeleka huyu mama hata kuja ile nyumba yangu, akapiga na picha huyu mama, akaipenda ile nyumba, wakaandikishana na mikataba. Ninazo hapa zote documents, mtaziona. Ndipo nikapiga kelele pale, nikasema asante Yesu, maana umeniona. Kwa nini? Kwa sababu jambo hili limenitesa kwa muda mrefu, limenitesa katika namna ambayo nilikuwa namlilia Mungu, lini nitapata majibu ya tatizo langu, lini sasa ndiyo nimepata. Kwa hiyo kwa kifupi, ndugu zangu waandishi wa habari, hayo ndiyo yaliyonipata. Kama una swali la kuniuliza kuhusu jambo hili, unaweza ukaniuliza.
Ilikuwa ni kushirikiana yeye na mabenki hayo. Aliniingiza kwenye kampuni mwezi wa kwanza 2014, akaja akanitoa tarehe 14 Novemba, nikawa nimesaini leta ofa za benki kwa ajili ya mkopo mwaka 2014. Tarehe 26 mwezi wa 11 2014 akanitoa baada ya kuwa nimesha saini zile dokumenti zote na kumkabidhi hati. Kwa hiyo akaenda BRELA akafoji sahihi zangu akanitoa kwenye kampuni. Alafu tarehe 31 mwezi wa 12 2014 ndio mkopo ulitoka. Kwa hiyo hata wakati anatoa ule mkopo benki wanatoa, mimi nilikuwa sio mkurugenzi tena. Alikuwa kaisha nitoa. Kwa hiyo sijui hata hao benki ya KCB walitoa mkopo kivipi, kwa sababu inatakiwa mtu uwe mkurugenzi wa kampuni ndo na ni dhamana zako zinaweza zikatumika, lakini maana wametoa mkopo kwa mkurugenzi, lakini wameendelea kutoa mkopo.
Na mlikutana kwenye mazingira gani mkafahamiana mpaka kuaminiana na ikapelekea mpaka kushirikiana kwenye mambo kama hayo?
Mimi ni mfanyabiashara, kwa hiyo yeye alinifuata mimi ofisini kwangu kwamba anataka kununua magari kwangu, lakini inaonekana alikuwa na mbinu tayari. Kwa hiyo kidogo kidogo akasema kwamba na mimi pia nina biashara, tunaweza tukashirikiana, ndo ikapelekea mpaka nikamwambia tutashirikiana vipi na kampuni yangu. Akasema mimi naweza nikakuingiza pia kwenye kampuni yangu. Sisi tunauza vifaa vya ujenzi na simenti, na hiyo biashara yako ni tofauti. Kwa hiyo alivyonielewesha akaniconvince, nikaelewa hakuna mtu ambaye hataki kugeni biashara. Kwa hiyo nilivyoelewa kweli, tukaenda BRELA akaniingiza kwenye kampuni yake kama mkurugenzi.